Jota la to moninga na ngai. Jo kibao yenyewe hii hapa tu nakwambia kabisa. Mi dona kala kule na boninga na ngai kama nakwambia kabisa boninga na ngai dona kaa nao kale dona pigiwa matele. Napigiwa matele na hii kitu hapana kuanza leo. Kila siku tu nafanya hii kitu. Do moninga na ngai do nawachia mainforma kwa ajili ya makitu kama haya yanatokea tena wanipigie tele. Do amenipigia tele leo kana nakwambia kule. Do nakuya hapa sasa kitu moya tu. Do naingia kwa humo ndani do namtoa mke yangu. Kama namufikisha hapa do nakupa pesa.
Kwa hiyo mkeo yuko humu.
Kia kitu hapana kuwa na shida. Di mke yangu, mimi mke yangu huyo venye anakuwa naye kwa nyumba humo ndani gesh. Do mwishi yangu.
Wewe. Oh, mwana, kwa wewe design yani waliokujulisha kwa mkeo yuko humu hao ni ma transformer hao, sio?
Do informa, do Tanzania do mnasema.
Au transformer hao wewe, hao wazee wa kuchomoa betri hao. Kwa hiyo una uhakika mkeo yuko chumba namba ngapi hawajakwambia?
Do anasema yuko namba 6, sijui namba 6, do anapenda venye hiyo chumba yenyewe do iko na nani na eshi.
Chumba namba 6. Kwa maana yake sitaki kubinuka samasoti. Nikibinuka samasoti naiona namba 9. Kwa hiyo nikae hivi hivi wema nione namba 6 niingie nimtoe, au sio? Lakini sikiliza mwanangu, ujue unaponiingiza huko mwanangu watu wanauawa. Hizo issue za mapenzi, watu wanauawa, watu wanaenda jela, watu wanaingia hatiani, makesi tofauti tofauti kwa ajili ya kuingilia issue za mapenzi, ujue, au sio ninavyokuambia mwanangu? Issue za mapenzi ni Kiingereza zinaitwa family affair. Family affair inaingiliana moja kwa moja katika family portrait. Kuna mahakama zake ambazo kwa Kiingereza zinaitwa family court. Family court ili watu waende wakasuluhishwa hapo, wanatakiwa vae masweta. Family court wanavaa masweta, familia na masweta. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwanangu, unachotaka nikifanye mimi ujue ni cha kiundava kishenzi yani. Kwa hiyo kwa dau lako mwanangu design unatakiwa unipe hela ambayo tofauti na niliyokuletea hapa, yani hela ya taxi iweke pembeni, unanipa hela nyingine ya ziada.
Do kana muletea hapa mke yangu, do kuongeza na pesa. Najua venye kazi yenyewe na kuifanya kuwa ngumu ndani.
Shilingi ngapi?
Venye nakwambia hela ya kunitoa kule pesa, do nakuongeza na nyingine, do nakupa tena 50.
Ujue issue unayotaka nifanye mwanangu design, mimi naenda kubadilishwa jina kitaa. Mgumu kama mimi kuitwa Gubula Wifi au ukamu mwanangu. Ama nene. Kwa hiyo mwanangu kama vipi ongeza hela.
Venye labda mimi tu ni Mkongo, wewe ni Mtanzania, lakini wote ni pamoja moya. Toka najua mimi nisaidie, tu mimi bwana mume naye bwana mume. Do kesho kana kuwa na shida na wewe do nanifuata. Hata kama uko na mashida yako do nanipigia tu matele. Do kama mapesha tena kutumia nafanya mambo yako, labda mafuta do nakata kwa gari yako. Do nanipigia tele mimi nakutumia. Tu kila tunasaidiana tu Tanzania tu bandugu dunia yote hii.
Ongeza hela mwanangu. Kama haiwezekani kuongeza hela mimi nasepa.
Do basi kidogo basi ndo nakuongeza kidogo nyingine tena basi.
Unaongeza ngapi?
Njoo nakuongeza 10 moja hapo tena naweka juu hapo kwa 10 moja.
Baridi mwanangu. Keep wait.
Sasa kabisa tukulingana do.
Keep wait mwanangu.
Kwa kende liboso zako kwa mateto mninga ngai. Sio nataka kufanya kitu wewe upate faida kwangu. Sasa tu kama kutangulia tu kufika.
Mimi sinaongea na wewe bwege. Umefuata nini? Njoo. Umefuata nini? Ndio zako, ndio zako nakwambia. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Inuka. Wewe, nilikwambiaje wewe? Nyumba za wageni unafuata nini wewe mwenyeji? Unafuata nini? Wewe umetoka mkoa. Wewe umetoka mkoa. Sasa kwa nini unakuja nyumba za wageni wakati wewe mwenyeji? Wewe upo juu hapa. Una kwenu hapa. Sasa inakuwaje unaingia nyumba za wageni? Inakuwaje unaingia nyumba za wageni wewe? Nyanyuka, nyanyuka. Nakujazia watu. Nakujazia watu. Unajibanda. Unajibanda. Nyanyuka, nyanyuka mwenyewe nikupige kistaarabu. Nyanyuka nikupige kistaarabu. Nyanyuka. Nikutie kichwa bwana. Nyanyuka. Simama nakwambia. Simama. Simama. Oye, oye, oye. Oye, oye. Kijua ndio hiki kiponika unatwanga mbicho. Oye, nyanyuka. Amna samna, amna samna. Unajibana, nyanyuka. Unajibana, nyanyuka. Nyanyuka nakwambia. Nyanyuka. Unaona aibu yani? Nikutie kichwa. Nikutie kichwa. Nikutie kichwa nakwambia, nikutie kichwa. Nikutie kichwa. Ah, kumbe unadanganya danganya. Nikutie kichwa. Nikutie kichwa. Nikutie kichwa. Nikutie kichwa. Nikukabe. Nikukabe. Kwa nini unafanya vitu vya kijinga? Kwa nini unafanya vitu vya kijinga? Eh? Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu vya kwa nini unafanya? Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka nikupigie kistaarabu. Nyanyuka nakwambia. Leo wewe nikudhalilishe. Nikudhalilishe. Nikujazia watu. Nikujazia watu. Nikujazia watu. Kwa nini unafanya vitu vya nyanyuka? Wewe msaliti kumbe. Kumbe wewe ni msaliti. Kumbe wewe msaliti. Saa 8 utanikoma leo. Leo saa 8 utanikoma. Ingia. Ingia ndani. Ingia. Ingia mo. Ingia baya. Ingia. Tulia. Keep quiet.
Sio moninga na ngai, moninga na ngai.
Nini?
Tunafanya nini moninga na ngai? Sio huyu mke yangu, hapana kwa mke yangu moninga na ngai. Tunamupiga mke ya mtu. Mke ya mtu tunamupiga mke yangu hapana kwa mwembamba. Tunakwambia kabisa munene munene tuko na manyama nyama kidogo tu zali mtoto mafufufuka.
Wasikiliza bro. Huyu hapa sio wa kwako. Huyu hapa wa kwangu. Wakati naenda kumfumania wako nimemfumania na wangu. Sasa tulia sasa hivi ndo naenda kumleta wako.